Na mtazamaji wa Biomedia, mambo vipi? Mambo ni gani? Kwa upande wangu mimi niko swadakta kabisa, ndio hapo kwa wewe ambaye unaendelea kututazama right now, uko vyema kabisa, si ndio? Leo nakusogezea story ambako mwanadada Mange yeye ameamua kutoboa siri mtoto wa Jux kapewa uraia wa Canada. Mashabiki waibua gumzo, mtoto sio wa Jux bana, hana kizazi Jux. Mambo yamekaaje? Unaungana na official Rose D Tili Tamati ambako leo nitakusogezea story ambayo right now imeweza kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii. Nikukumbusha pia kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali kupitia channel yetu ya Biomedia. Bana, mashabiki wa muziki na mitandao ya kijamii wamezidi kushangazwa kiukweli na taarifa mpya kutoka kwa dada wa taifa. Huyu ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Bidada Mange Kimambi kuhusiana na nyota wa Bongo Flava Juma Jux na mpenzi wake mrembo kwelikweli Bidada Priscilla kutoka kule Nigeria, ambako habari zilizotufikia zinaeleza kwamba mtoto wao ameweza kupata uraia wa Canada, jambo ambalo linazidi kuibua taharuki kubwa sana mitandaoni, watu kuhoji kwamba nini hiki. Na kwa muda mrefu bana, Jux na Priscilla wamekuwa wakizungumziwa sana kutokana na uhusiano wao wenye mvuto kwelikweli, lakini pia safari zao za kifahari na maisha yao ya kifamilia ambayo yanafuatiliwa kwa karibu sana na mashabiki. Lakini sasa taarifa hii ya uraia wa Canada imekuwa ni ghafla sana mtazamaji, na kuwashangaza wengi ambao hawakutarajia hatua hiyo kubwa kwa mtoto wao. Wengi wenyewe wanafuatilia mitandao ya kijamii wameonekana kuhoji kwamba ni vipi mtoto mdogo anaweza kupata uraia wa taifa kubwa kama Canada kwa haraka. Lakini pia wengine wakiona kwamba ni jambo la kawaida kutokana na mazingira na nafasi ambazo wazazi wake wako nazo. Lakini pia baadhi ya mashabiki wameendelea kuandika kwamba hili ni fursa kubwa sana kwa maisha ya baadaye ya mtoto huyo, kwani Canada bana kiukweli inajulikana kwa kutoa huduma bora sana za kijamii kama vile elimu, mambo ya afya na kadhalika. Lakini pia tunaona wengine wamedai kwamba hii sio kweli bwana, kwa nini mtoto ampe uraia wa nchi ambayo sio yake? Hii inaonyesha kwamba Jux hana nguvu kwa huyo mtoto. Mama wa huyu mtoto pamoja na bibi yake ndo ana nguvu, ndo maana pia wanapanga watakacho wao, sio na Jux ndio anapanga, wanapanga mtoto, wanapanga mama pamoja na mama mtoto. Sasa inaonyesha kwamba ni kweli huyu mtoto alipandikiza, maana Jux kabisa hana umri wa mtoto. So kauli zimekuwa za mashabiki kufuatia hili la huyu mtoto kupewa uraia wa Canada na si Tanzania. Sasa kwa upande mwingine wako ambao wanadai kwamba hii ni ishara kwamba mastaa wa muziki wa Tanzania sasa wanapanua upeo na kuhakikisha kwamba familia zao zinapata nafasi ya kimataifa. Lakini pia Jux na Priscilla wenyewe hawajatoa maelezo marefu kuhusiana na hatua ambayo wameifanya, jambo ambalo pia linaongeza hisia mseto sana za mshangao na mjadala mitandaoni, watu kutaka kufahamu mambo yamekaaje kwa upande huo. Hapana shaka mtazamaji wa Biomedia kwamba taarifa hii imeongeza zaidi umaarufu wa wawili hao, na mashabiki sasa wanasubiri kusikia maelezo kamili kutoka kwa wawili hawa Priscilla pamoja na Jux kuhusiana na namna ambavyo mtoto wao amepata uraia huko nchini Canada. Right now taharuki na mijadala ya kila aina anaendelea kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Biomedia nasi tuko vyema kabisa katika kuangazia, tunapata update ya yale yote ambayo yataweza kujiri kulingana na mtoto huyu kupewa uraia nchini Canada na si Tanzania. Lakini pia nikukumbushe jambo mtazamaji wa Biomedia, utakumbuka kwamba mtoto huyu pia anatumia ubini upande wa mama. So hili bana linazidi kuwapa mashaka wa Tanzania na kuona mambo yamekaaje kwa Jux, mbona kama hatumuelewi. Wewe unazungumziaje hili? Why Canada na si Tanzania? Maoni yako nitayapitia kupitia comment section wakati ambako utaweza kuandika kunako next video. Call me official Rose D. Till next time mtazamaji, uwe na wakati mwema.